Yeah, lover boy. Wananiita lover boy. Yeah, lover boy. Wananiita lover boy. Oh, lover boy. Oh, lover boy.
Kaka, sasa hivi unipasui kizembe. Tunapasuana. Yaani ukinipiga tu na mimi nikishika chochote baba halali yako.
Yaani wewe utanipasua mimi. Kwa sasa hivi humu ndani tumekuwa kama kambale, mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Leo hii wewe eti utanipasua mimi. Unanijibu tu unavyojisikia, si ndio? Kwa hiyo unakaa na hao wajinga wenzio huko, wanakutia ujinga, unakuja leo hii unanijibu mimi kaka yako. Wewe huo ujinga wako wajibu hao washenzi wenzio, sio mimi. Fahamu mimi ni kaka yako.
Na nina mtoko kama una lingine sema.
Unatoka unaenda wapi?
Hiyo haikuhusu na sio kazi yako. Kuna lingine?
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, check my life. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu.
Johnson. Johnson.
Juu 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 juu.
Johnson, nakuta unanifanya unisikie hupo na kaka demu ndio maana unisikii mimi. Leo hunijui.
Wewe chizi nini wewe? Mwenda azimu nini wewe? Johnson Johnson. Wewe unanijua mimi wewe?
Johnson, mimi nina akili zangu timamu. Usione huu wanafunzi, nina akili zangu timamu.
Shut up your mouth. Wewe takataka. Wewe. Hivi unamuelewa?
Wewe huyu anaitwa Tyson. Ah, hiyo Johnson imetoka wapi? Wewe mwanafunzi wewe. Hebu wahi shuleni uende ukasome huko. Haya barabarani uache huko huko. Umenielewa?
Dada, ninapoongea na Johnson wangu naomba ukae kimya. Naongea na Johnson. Huyu ni Johnson wangu, sawa?
Umevurugwa eh?
Umesikia? Naitwa Tyson. Johnson Johnson, koma.
Baby. Hebu mwambie vizuri. Nisije nikamzibua hapa.
Johnson, mimi ni mpenzi wako Johnson.
Unamsikia huyu? Eti mpenzi wangu. Hivi unanijua mimi wewe? Mimi nishakwambia naitwa Tyson, sio Johnson.
Johnson, kwa kaka demu ndo kanakupa jeuri hiyo leo.
Unaanza kumsengenya mpenzi wangu sasa, si ndio? Unaanza kujitoa akili. From nowhere nakutana na wewe njiani, unaanza kujipa cheo. Ukianza kujipachikia kwamba mimi ni mpenzi wako, wewe binti koma. Wewe mwanafunzi, toka.
Wewe.
Sio kuniletea kesi kwanza.
Johnson. Johnson, mbona umeniacha hapa Johnson wangu?
Go shari ishibase ivampharira ishibase go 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 shari
Doshale aligiligido doshale abigibigi.
ivampharira
Ah, wewe unanikumbusha kitambo sana hizo ngoma hizo.
pare ishibase igampharira ishibase niaje mwanangu.
Wewe. Unajua katika huyu mwanangu nakukubali, huyu mwanangu na kitu. Alafu na ngoma nyingine inaitwa Zali la Mentali, limemfumania yule mtoto kazama kwa demu mkali.
Nyimbo za kibongo bongo wanasema nyimbo kina KB Name nini Best Life si yo yo yeah gang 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 gang.
Ah. Sasa sikia sasa. Vipi mzee yupo ndani?
Mzee yupo ana noma.
Ila
Wewe ni pale
mimi sina kujua mwanangu, mzee unaishi naye kama mtoto tu.
kama bahari.
Bwana wewe. Ukisikia kubwa kuliko ndo leo mwanangu.
Ipi?
Tana bonge la pisi.
Chuma.
Chuma.
Yaani chuma ukikiangalia hivi. Ah, babu, kama una miwani yenye lens hauwezi iangalia.
Ule
Dem kafungasha. Kitu kipo tabo.
kama msemo tunasema.
Oh, Hamisa Mobetto akasome.
Wewe ngoja kwanza. Yaani unaongelea kwamba udemu uliyempata sasa hivi Hamisa Mobetto akasoma.
Ndio nakwambia, wa kwanza amekata. Huko nyuma humo, huko nyuma ukiangalia tela lile.
Nyimbo ya Diamond. Kitoto kimbwi kwa kumbwimbwimbwi.
Kakumbwimbwimbwi. Kana funo fulani ziko chin chin chin. Ah, sasa wewe umeona hicho kitu sasa?
Sikiliza. 10% kama kawaida. Mimi naenda na mkaa, si ni mshangazi shangazi.
Oh, sio mshangazi tu, babu anakea. Game imeshasetiwa. Hapa ni wewe utafunguja kupanga kwamba wewe mshangazi una hela.
Ni hela kwa.
Mimi hapo unavyoona mimi mwenyewe unaona hapa, nenda Dubai leo kanivalisha hizi kodi mpya. Nenda Dubai asubuhi nimerudi sasa hivi.
We, nilipange na kujua hiyo Dubai ya Manzese au Kariakoo.
Baba, hii first yetu tumepanda.
Mambi. Wasema kweli ni kwamba huyu mwanamke ana hela, mimi niende nikavune pesa 10% unakata. Sielewi.
Hiyo nimeweka sasa sikia. Ah, sasa ni kweli ila naomba kwa safari hii usinipe hela. Macho matatu.
Oh, iPhone macho matatu mimi nalipa shilingi ngapi?
Mchawi kiuno tu.
Ngoja basi. Mafuta ya mkongo kama kawaida ipo.
Sema.
Bix ipo.
Nenda kukufuatia.
Sikiliza kamseti. Alafu mimi nakuja saa moja tukutane naye nimpangilie mshindo alafu jambo liishi.
Sasa umesikia? Nakutumia location.
Maisha hiyo.
Hiyo imeisha.
Mtumie tutaka message papa papa, alafu mimi nakuja na miti naye mambo yanakwisha.
Au sio? Tin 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 tin. Maisha ni magumu sana.
Go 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 shari. Isha basi nakubali kuliko.
Unaona?
Pamoja mwanangu.
Nyama sana. Ila sasa basi. Utakujua hapa boy wewe.
Acha hizo mwanangu. Usisahau jina.
Aishi bila kuisha hiyo.
Eh.
Naona unaniletaleta tu sasa hivi tumefika polini vipi?
Ana udugu ukijua ni kitu kimoja, ana hapa tumefika sehemu sahihi kabisa. Alafu isitoshe, alafu ana hapo ulipofika, sasa ni kama vile umefika stendi ya mabasi alafu basi lipo nyuma linakusubiri.
Ila
Umeona au sio? Umeona ilivyokaa hiyo? Hiyo ni nyumba yake. Nyumba yake nakwambia, yani hapo umefika sehemu sahihi kabisa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa huyu ana sekta nyingi sana huko nyuma alipokuwepo. Akaja akawa waziri wa hela. Hadi Magufuli alikuwa anafanya ziara yake lazima apitie kwa yule jamaa ili ampe bajeti ya hela zote. Sasa unafikiri wapi sasa?
usijali udugu. Ngoja akija nitamchuna hizo pesa mpaka utarefuka mwaka huu.
Ndalifuka.
Yeah.
Ya, sawa. Ila mimi yote tisa na kuomba utapoenda huko fanya mambo yao mazuri.
Hivi unanionaje? Hebu niangalie hivi.
Hamisi na basi bwana wewe sasa usinitamanishe na mimi.
Aya udugu bwana, nilikuwa nakwambia.
Ah wewe.
Sasa sikia. Kwa umeniambia nikasimama wapi?
Sasa ana hapo usisimame cha kufanya pale. Umeona pale? Nenda pale pale kakae, msubiri. Tena tula msindo pale, umeona pale?
Kwenye nyumba yake pale pale.
Nyumba yake pale pale. Ila yeye akai hapa. Yeye ana gorofa hiyo shilingi 9 ndio anakaa.
Aya.
Hii hapa tu, hii mbona takataka tu. Hii kama chai tu andazi moja anakunywa fara tu. Amalize kitafunio.
Kwa tukimwomba hata hii tunakaa mimi na wewe, au sio?
Ah, utakaje na mimi unakaa wewe?
Ah, nakaa mimi eh.
Auoni nzuri hiyo?
Ah.
Sasa haina shida basi.
Ila si nimependeza.
Ani hiyo. Ani akikuona tu hivi lazima akupigie magoti. Kwamba maisha laha nimepata chuma kizuri.
Aya. Wacha wewe.
Hii mimi ndo nakwambia sasa basi nasikia tusicheleweshe mada. Wewe nenda pale, mimi nenda nikamfuate.
Sijali, ngoja mimi niweke sawa.
Udugu. Udugu. Yayu.
Haya bwana.
Haya.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi.
Kaka, umeona chuma hicho?
I never can check my life. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu juu juu.
Kwa kile kiputapo ndio kile pale umekiona?
Juu juu.
Doshale.
Ligiligilo lopale aligiligilo tin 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 tin. Kama movie la Jebras mambo anavyoenda kuchukua pisi.
Mambo safi. Mimi ndiye yule ambaye nimesubiri kumuona.
Una kichaa au umetumwa?
Ngoja kwanza. Unajua nikakuona kwamba mimi shape nikamwambia hii ndio vitu vyangu, zile ndio pigo zangu. Kwa hiyo
Wewe unajielewa? Yaani the way unamkuta mtu amesimama, unakuja unamshikashika bila sababu, yani umetokea wapi kwanza? Na nani kakupa ruksa ya kuja kunishikashika bila mimi kukwambia?
giza. Unajua mapenzi ni kama upofu, alafu mimi sasa ndio yule kipofu mwenyewe. Sasa ni kipofu bila kuwa na mti wa kumuonyesha njia anayopita au kugonga gonga hivi, anaweza kagonga vitu vibaya ambavyo haoni. Sasa katika maisha yangu nimesema kabisa, yani mimi hii bikira nitaitunza mtu mwenye mshifu na muonekano kama wangu. Sasa nimekupata hapa, naomba tu nivunje bikira yangu kabisa.
Hebu naomba uondoke kabla bosi wangu hajaja hapa. Unayemsubiri.
Wewe ila sema hamna shida. Imadi nilikuwa nataka kitimie kimetimia.
Maana muda mwenyewe ndio huu.
Subiri basi.
Shenzi.
Hivi Johnson, kwani siku uliamua kunifanyia vile? Eti
Mpenzi wangu, mbona sikuelewi? Siku gani mimi na wewe tumeonana? Na karibia wiki mbili hatujaonana.
Johnson, usichekelewe hapo wewe nini? Siku ile nimekukuta ulikuwa na mdada fulani hivi mweupe mweupe amevaa miwani na ulivaa singeli fulani hapa ina mdoli.
Sikiza Najma, mpenzi wangu. Cha kwanza, mimi napenda sana wanawake weusi. Nilikukubali wewe na kukupa moyo wangu kwa sababu tu ya hako kashepu. Wewe ndio mtu pekee mweupe ambaye nampenda kwenye dunia hii. Yaani kama unahisi kuna siku uliniona na mwanamke mweupe, hiyo ni kopi. Uongo. Futa. Tuna wiki mbili hatujaonana. Mimi nakuwaza wewe siku zote. Kwa hiyo nilikuwa nimesafiri kidogo, nimerudi kwa ajili yako. Alafu unaanza kunichomekea chomekea kesi za ajabu ajabu. Na kweli
Kweli, lakini unanidanganya tu hapo na lamba lamba mradi tu ni nini tu basi.
na chozi nataka kukulenga lenga ulivyo. Yaani unajipa pressure mimi kweli kukusaliti. Alafu nishakwambia wanawake weupe ndiye kuchagua katika dunia hii ni wewe.
Kweli.
Nataka nijiuje.
Ndio kweli.
Uniamini mimi. Hakuna mwanamke mwingine katika uso wa dunia ambaye nampenda kuzidi wewe. Alafu ndio mwanamke ambaye unanifanya hata nikinywa maji kuona kwenye glasi.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nasubiri tu ukishafika form 4 tuachane na mambo ya shule shule, sijui sijui nini, nikuoe moja kwa moja.
Ni form 4 mbele mbali, mimi nikwambia form 2 na fail.
Kwa unajifelisha makusudi. Serikali itabomba. Penzi
Ukifeli hata sio lazima kurudia. Ukifeli ndio umefeli. Na feli ndio kuona wewe.
we kikubwa mimi mume wako nilifika form 4 japo niliambulia D moja. Fresh. Wewe hata ukijifelisha form 2 kikubwa tulifika sekondari, watoto watajua wazazi wao walikuwa wasoma.
Yes.
Tunayatunza madaftari.
Msingi yes. No.
Nasikiliza. Unajua hii bustani na utulivu fulani mzuri. Hebu nipe baba.
Nishaanza, nishakwambiaga mimi mambo hapa sitaki.
Bwana
Mwenyewe ninamu lakini hapa pabaya bwana.
hamna mtu.
Watapita bwana kule.
Unajikuwa unatupenda unipendi bwana.
Hapa sitaki.
Kwa utaki hapa kuni. Kwani wewe unaona kuna watu?
Watapita watu, huoni kule njiani.
Basi sikia. Hebu nikisi hata hapa hapa. Unaona? Alafu tuende
Na kukisi. Tukimaliza tuna bomani kwa kitanda.
Vipi mjomba, umeshika silaha babu?
Kwa kuna boya hapa. Yaani kitambo namtafuta. Yaani nimemuelekeza anatoka na mamangu mdogo hapo niletea kauli shit. Kwa hapo mimi nataka niende nikamuue mwanangu, mimi nimmalize.
Ngoja kwanza. Huyu jamaa namjua, alafu huyu dogo ni mdogo wake na rafiki yangu. Huyu dogo namjua.
ule mboma wa siku ile.
Ila sio kule, kaka atakuja.
Ili maboma ya karibu na produce mwenyewe siyataki.
Na huyu jamaa ndo tabia zake hizi za kishenzi shenzi.
Sasa unaonaje twende tukammalize? Mwanangu huyu jamaa nitamtaani mambo sio huyu.
Sikia. Umemuona huyu? Huyu anamalizwa sekunde. Nisikilize mimi. Tumzungukie nyuma hivi. Tunamaliza.
Baridi.
Leo tutaenda kwenye mboma mwingine wowote ambao utakuwa classic, hamna hata kitu. Mbona hujagusanisha lips? Twende usije kaniwaisha masimba hapa. Twende kwenye boma ile. Chap chap.
Them the bitch that truth people in love, ila nipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, oh, lover boy, oh, oh, lover boy.
Si alikuwa hapa huyu mshenzi huyu kubabake huyu kafiri mjusi huyu kudadeki.
Ya, mimi ningemkuta huyu. Wewe tungemtokea hapa hapa. Hizo huku tumezunguka mbali.
Ni huyu tungemkuta, yani bahati yake aombe Mungu. Yani tungemkuta huyu chali.
Mali yako Jojina wa mama.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Samahani.
Ninakusikiliza.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Nani?
Bila shaka aliniambia anaitwa Jackson.
Saa huu Jackson. Alisikia hiyo jina.
Aliniambia anaishi nyumba za hapa hapa. Sasa sijui nyumba gani.
Sawa, inawezekana ikawa hapa, labda wewe hakukuelewesha vizuri, lakini sio hapa. Sijasikia jina hilo.
Sawa basi babu. Ngoja niende.
Lakini ndugu wangu, njoo kwanza. Njoo kwanza. Hebu keti kwanza kidogo nikuulize vizuri. Huyu Teksi ukoje naye vipi?
Jackson ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako wa mpito au wa kudumu?
Yaani ni hivi. Yaani ndio tumeanza mahusiano.
Ndio umeanza leo au umeanza siku nyingi?
Ni muda kidogo.
Muda kidogo. Vipi mwelekeo unavyokwenda?
Yaani anihudumii kimazingira.
Kuhudumia. Unajua wewe mzuri sana, ungekuwa nakuhudumia wewe singekuwa hivyo. Unaonaje kwa mashamba ya Chamazi Ndole mpaka Msongola kule hapo, unasemaje?
Kwa hiyo babu. Sawa.
Umekubali? Sasa kama umekubali, wewe unaishi wapi?
Naishi hapo mtaa wa kati hivi.
Mtaa wa kati. Mawasiliano magumu namba za simu.
Nini? Kama umekubali kweli, toa namba mjukuu wangu, wakati ni huu.
Sawa.
Ya nini uteseke na wewe wakati watu wapo? Watu wenyewe ndo kama sisi, tuacha pensheni zipo nyingi, nini nini nini, mizagazaga kila kitu.
Sawa baba.
Nipe namba. Mimi kichwani ninazo, bali msomo siku nyingi.
Haya, nitajie.
0 7 0 2 1 8 9.
Sawa. Nakusave my dear.
Mke mtu unajituma wewe. Na jamaa naye unampa vitu kama hivi. Nilikuwa nasikiaga watu wanasema kibaskeli kibaskeli. Haki ya Mungu, kabila lako nyinyi ndio kweli kibaskeli.
Umeamini sasa
Yeah. Iko jamani. Hivi vitu unanipa peke yangu au hadi mama yako nampa?
peke yako?
Nikajua wewe na yule nampaka mavi, ningekutukana mtusi wa baba yako sijui.
Oh.
Asante. Mbona unisifii au chombo?
Hapana, uko vizuri.
Uko vizuri wewe unanipendea msiko wangu tu. Nataka nipe mbegu nizae mtoto kama wewe. Nakujua. Alafu nimekumbuka kitu. Unajua wewe ni mke wa mtu. Sasa mara zote unapovunja amri ya sita huwa nawaza kitu kimoja. Kwa nini nimkosee Mungu? Sasa mimi nawazaga kitu kimoja, nimkosee Mungu lakini kwa faida. Kwa hiyo kama ulivyo mbaili mbaili ya nani, mimi nakwambia siku nyingine ukiniita mimi siji tukufanya.
Umeanza sasa. Mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu nini? Ukiwa na mimi naomba urelax. Kila kitu utapata. Si unataka hela?
Ila ndio.
Kuna mpango wangu mmoja na usikilizie. Ukitiki tu usijali.
Nimeizoea, alafu unajifanya kama mwanaume. Wanaume wengi wanasemaga oh, na mchongo na usikiliza. Wewe mwanamke unasemaje kwa hiyo? Wewe piga simu madanga huko danga, lete hela mimi tunakula.
Kwa hiyo mimi siku hizi ndo nakuhudumia.
Sasa dunia imechange, wanaume tunahitaji kupumzika. Sawa. Tumeshachoka wewe, wanaume tumepigana vita dunia ya kwanza, vita dunia ya pili, vita Idi Amin, mpaka sasa hivi tuendelee kujihudumia. Sasa hivi tunatuhudumia wenyewe.
Acha hizo basi. Pende hela.
Tena maneno tuendelee raundi ya pili.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, you check my life. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu. Ah, juu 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 juu. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita